Tukiwa tushafika.
Asante, asante, asante sana.
So katika kauli ya siku sina mengi sana.
Mm.
Naweza sema tu haijalishi umetoka wapi. Okay? Haijalishi umetoka wapi.
Oh. Mm.
Nafikiri kuna msemaji mmoja jana pale Matangani alitamka hayo maneno.
Alitamka haya maneno na nilifurahi.
Haijalishi umetoka wapi.
Umetoka wapi?
Kinachojalisha ni unaishi vipi. Okay? Haijalishi umetoka wapi. Kinachojalisha ni unaishi vipi. Jana wale wasemaji na wachungaji pale Matangani katika matanga yake ya kumsindikiza Nyamurang'a wakawa na furaha sana kusema kwamba hatukuwa tunajua kwamba Nyamurang'a mazishi yake yanaweza kutembelewa na watangazaji wakubwa katika taifa hili la Kenya.
Eh, kweli
MCA Tricky yuko hapa leo.
kweli,
Mzee Jalas mwenyewe yuko hapa leo.
hapa leo na sisi
Alex Mwakideu yuko hapa leo. Chief amekuja hapa. Assistant chiefs wawili wako pale.
walikuwa watatu kwa jumla, kutoka walikuwa pale.
MCA alikuwa pale. Yaani wakawa wanajiuliza, kwani huyu Nyamurang'a aliishi maisha gani?
Kwani kwani
Kwani aliishi maisha gani? Haijalishi umetoka wapi. Kinachojalisha ni unaishi vipi.
Kweli kabisa.
Haina mambo mengi hii. Ishi vyema na kila unayekutana naye. Katika sehemu zako za kazi, ishi vyema na wafanyakazi wako.
Aha.
Niliona wafanyakazi wenzake wamejitokeza. Wanafunzi wenzake waliosoma naye wamejitokeza. Unajua kuna watu wengine ambao okay, acha nisiseme hivyo.
Usiseme wewe.
Ukiwa shuleni, ishi vyema na wanafunzi wenzako.
Ukweli.
Ukiwa kazini, fanya kazi vyema na wafanyakazi wenzako.
Aha.
Okay?
Aha.
Ukiwa katika social club, yani mahali popote pale, ishi vyema. In short, haijalishi umetoka wapi, lakini jinsi utakavyoishi ndivyo itakavyoleta hata baraka katika boma lenu.
Ukweli. Ukweli.
Ndio kauli ya siku ambayo nilijifunza jana. Sina mengi, sina mengi.
Na kauli yangu yako Tricky sasa naichukulia hapo kwa kuishi na watu.
Ndio.
Ukiishi na watu pia lazima ujue unaishi nao aje.
Ndio.
Especially wakati ambapo unataka kufanya project zako.
Ndio.
Maendeleo mengine yako pale Mwakideu ukipiga, si lazima utangazie kila mtu.
Yes.
Piga vitu zingine chini ya maji.
Kabisa.
Mimi husema kila wakati project zingine za maisha yako zifananishe kama suruali ya ndani.
Kabisa. Ndio.
Ikiwa imeandikwa pale dukani, hakuna mtu anashughulika nayo. Wakati umeenda kuichukua kama business idea yako, ikue yako. Wakati mwingine cheza kama wewe, isionekane na kila mtu.
Ndio.
Ionyeshe wale ambao wanafaa kuiona peke yake.
Ndio.
Si kila mtu ajue unaendeleza project zote. Iweke kama nguo yako ya ndani, chini ya maji.
Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo msikilizaji.